Bwana Bakari, kuna nini tena?
Jamani, samanini jamaa. Naomba nikachimbe dawa.
Basi vizuri, hebu wahi kidogo. Maana sehemu yenyewe sio nzuri. John, Kabi. Vipi? Hivi nyinyi mnasikia ninachokisikia mimi?
Mbona kama nasikia mungurumo wa simba?
Yule pale simba.
Yaani hali inazidi kuwa mbaya sana. Tena sana. Na ninavyokuambia hata jana pia hajalala nyumbani. Inafika kipindi mimi moyo wangu yani unataka uchukue maamuzi magumu kuhusu yule binti. Roho inaniuma sana. Lakini nakaa nafikiria, hapana. Yule ni mdogo wangu. Nitapochukua maamuzi magumu itakuweje sasa, yani atapokuwa ameharibikiwa zaidi? Itabidi niendelee hivyo hivyo kuvumilia. Lakini kadiri ninavyokuwa yani navumilia, moyo bado unaniambia hivi, kwa nini umwache?
Pole sana
Asante.
kwa changamoto unazozipitia. Yaani mimi mwenyewe binafsi naishiwa pozi. Sijui hata nikusaidie kwa namna gani. Ila kikubwa yule damu yako. Damu moja. Damu ni nzito kuliko maji. Endelea kumpambania. Unajua, nimekaa pale ofisini, kila nikiangalia hivi sikuoni. Nikajua labda rafiki yangu una homa, nije nikucheki. Lakini kwa situation ulivyonielezea, aisee, haki upumzike nyumbani. Tuliza akili. Maana ukiwa barabarani unaweza ukagongwa hata na gari.
Ndugu yangu, asubuhi nilizungumza na mke wangu humu ndani. Hata hivyo ametoka akasema ngoja aende mitaani akajaribu kumuulizia. Aidha yupo atakuwa mitaani au ameenda wapi? Maana kwa saizi haeleweki kabisa. Haeleweki kama mtu ambao ametiwa uchizi. Na sijui kwa sababu jana nilimsema ndio maana ameamua kuondoka au la. Maana jana nilizungumza naye lakini hakunijibu hata neno hili moja. Akainuka akaingia ndani. Na sijui kama amekasirika au la.
Na maana ulimsema?
Ndio.
Baba, hali ya mwanangu inazidi kuwa mbaya, na kama unavyofahamu hakuna mtu mwingine yoyote wa kunisaidia zaidi yako wewe. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, nisaidie baba, nisaidie. Anateseka sana kijana wangu, tena anateseka. Ni vile tu hujaenda kumuona, na ungeenda kumuona ungeingiwa na huruma. Nakuomba mwanangu, nisaidie baba.
Kwani hao walikuja kukwambia, walikwambia nimewajibu nini?
Waliniambia umegoma baba.
Maana yake ni kwamba sitaki kumsaidia mtu yeyote yule. Hakuna umuhimu wote kutoa msaada juu ya Shedafa. Siwezi kumsaidia Shedafa na sitamsaidia Shedafa.
Baba, nisaidie mama yako mimi. Naomba nisaidie. Mimi nimekuwa mtu wa kulia muda wote baba. Nakuomba mwanangu, msaidie yule kijana mwenzako, naye anapenda kuishi duniani kama unavyoishi wewe au wanavyoishi wengine. Nakuomba mwanangu. Nikwambie nini mwanangu ili unielewe? Au niseme nini ili unisikie kidogo?
Nimekuelewa. Usilie mama. Nitamsaidia kijana wako.
Lakini kwa sharti moja tu. Safari hii sitakuja nyumbani kwako kama ilivyozoea. Mleteni hapa kwangu. Hakikisheni hakuna mtu yeyote atakayejua kama mmemleta hapa.
Kweli mwanangu?
Na hii siku isipite bila yeye kufika hapa kwangu. Ikitokea ikapita, msije mkanilaumu. Nitamsaidia.
Asante mwanangu. Asante baba. Mimi acha niende.
Nitamsaidia.
Hivi wewe Bakari, wewe una akili timamu kweli wewe? Umelogwa au mipango ya Mungu? Hicho unachokiongea wewe una uhakika nacho? Wewe mimi kunihusisha katika upuzi kama huo, Bwana Bakari, sitaki tena, tuheshimiane ndugu yangu.
Hebu sikiliza mwenyekiti. Mimi nahitaji kikao. Mambo yanaendelea katika kijiji hichi sio mazuri.
Bakari, mimi sio mwenyekiti wa kuburuzwa. Naomba ulitambue hilo. Nina akili timamu na nimechaguliwa na watu. Siwezi nikaitisha mkutano kwa tamko la mtu mmoja.
Hebu sikiliza wewe. Mimi ni kiongozi wa chama, afu mimi ni bosi wako. Wewe ni mdogo sana, nahitaji kikao. Naongea kama ni bosi wako ndani ya chama. Itifaki izingatiwe. Itisha kikao haraka haraka uje kule.
We bibi we, nisubiri. Bila shaka huu mwili utakuwa umeuchukua wewe, na sijui una manufaa nao gani, kwa sababu kila nikinusa harufu hapa hakuna harufu yoyote ambayo naisikia zaidi ya harufu yako. Niambie, we ni nani na mwili umeupeleka wapi? Naongea na wewe kikongwe. Ha? Hivi una akili wewe? We Pashambe,
Ni mtu gani unakosa binadamu? Wanakijiji wote tumesha kuchoka, sio mwenyekiti wa kijiji wala mwenyekiti wa kitongoji. Jamii nzima sisi tumesha kuchoka. Wewe ni nani sasa? Sasa usichokijua hapa Shambe, leo sasa ndio imekuwa mwisho wako. Unaiona hii mundu? Na nimekukodishia majeshi wa kutosha. Lazima nikuangamize. Nitakata kichwa hicho. Leo ama zako ama zangu.
Hi? Hayupo. Umeona sasa? Mnipotezea mtu wangu ambaye nilikuwa na faida naye. Mnajua nilikuwa na shida naye gani? Afu mnanipigia makelele. Sasa naomba niwaambie mlichokifanya sasa hivi kwanza kimenikera. Haya, sema mnatakaje? Mnatakaje?
Sasa usichokijua hapa Shambe, leo sasa ndio imekuwa mwisho wako. Unaiona hii mundu? Na nimekukodishia majeshi wa kutosha. Lazima nikuangamize. Nitakata kichwa hicho. Leo ama zako ama zangu. Hatukuachi salama. Wanajeshi wangu. Simple. Sawa. Na hivi unavyoniona Pashambe, mimi nina kibali kutoka kwa mwenyekiti na mwenyekiti wa kitongoji mpaka mwenyekiti wa chama wa serikali. Sasa leo nakukafini. Sikuachi hata siku moja. Na umeniona hii mundu nilioshika. Na hakikisha kabisa wewe nakukafini leo. Wanajeshi wangu mpo? Huyu leo tumwachi salama leo. Akae kijua ama zake ama zangu. Simwachi na mundu hii.
Sasa nisikilize Mkambala, mimi na mambo mengi sana ya kufanya. Tunapoendelea kuongea sana kupoteza muda. Kichwa hiki, mwili huu, fanya unachoweza kufanya. Kama kunichinja nichinje ili niweze kuondoka, kama duniani au kichwa changu kitabaki niondoke nyumbani. Wewe sawa, si umenikodia jeshi, nichinje Mkambala. Mimi akili mbaya nimilisi kwa mama, ila mama tu alishindwa kuzitumia, nazitumia mimi. Kama nimezitumia vibaya, nifanyie hayo madhara ambayo unayataka. Si umeshindwa kunihukumu? Chagua mwenyewe nikupe adhabu gani. Sema. Na ukishindwa kusema, alama ya X hiyo, utajiuliza maana yake nini. Usikimbie. Wewe si kidume. Nionyeshe uwamba wako uko wapi.
Ha? Wameuchukua? Wameenda nao wapi? Nisubiri nakuja sasa hivi hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba nikuishie hapa.
Njia sahihi unayotakiwa kutumia kwanza ni kukubaliana na ukweli. Ukishakubaliana na ukweli, sasa hapo utaishi kwenye msimamo wako. Unajua Ima, mazingira tunayoishi ndiyo yanayowafanya wadogo zetu wawe na tabia tofauti tofauti zenye kubadilika. Sasa kupitia hili ndo tunajifunza namna ya kumlea mtoto au kumkunja samaki angali mbichi. Na Waswahili wanasema Ima, haba na haba hujaza kibaba. Na siku zote mtaka cha uvunguni sharti uiname. Inama Ima, ili kunusuru maisha ya mdogo wako.
Sawa ndugu yangu, yote nimeyapokea na nitayafanyia kazi. Japokuwa rafiki yangu kila siku unanipa mifano, huishiwi methali na nahau. Haya, mimi nikutakia kazi njema.
Sawa, na wewe uwe na siku njema.
Nikuulize, unawezaje kufanya yote yale? Wewe ni nani? Au unashirikiana na mjomba wako Pashambe? Nashindwa kukuelewa. Naishi kwa wasiwasi muda wote na nashindwa kukutambua kwamba wewe ni nani na unawezaje kuyafanya yale yote.
Muda bado, na muda ukifika utajua mimi ni nani. Nafikiri kwa sasa ni vyema ukaenda nyumbani kwako, ila unatakiwa kuwa makini sana na Pashambe. Angalizo, kile kilichotokea pale kinatakiwa kiwe siri yako. Pale nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini niliona wewe huna hatia, na nimefanya haya yote kwa sababu ya kumsaidia Shedafa. Sitapenda ili Pashambe lijue. Kama akijua Pashambe, wewe ndio utakuwa umemwambia, na nitakufanya kitu kibaya sana kama Pashambe kumwambia.
Na kuahidi sitomwambia chochote Pashambe, kwa maana Pashambe akilijua hili, hata mimi maisha yangu yako mashakani. Basi acha mimi niende.
Mama samahani.
Naomba uongee vizuri, maana mimi ninakwenda kuna muhimu sana.
Mama, sisi tuliambatana na mjomba Mkambala, tulienda kwako kuchukua mwili wa mwanao.
Unasemaje wewe?
Ndiyo mama.
Na wewe ulikuwepo?
Ndiyo mama, mimi nilikuwepo.
Mmeupeleka wapi wa mwili?
Tuliubeba ule mwili mama. Tumefika njia panda, tuliweka chini mwenzetu ili aende akajisaidie. Bahati mbaya tumekutana na simba.
Aya.
Mama, wote tumekimbia, tukakuacha ule mwili pale pale. Ndio hivyo mama yangu.
Halo,
Habari.
salama.
Samahani, naongea na nani?
Oh. Sauti bado hujaijua?
Hapana, sikumbuki. Samahani, naongea na nani?
Unaongea na Shehe hapa. Eh.
Shehe.
Usikate simu. Kabla hujakata simu, mambo yasiwe mengi. Na nikaenda kumwambia mme wako kila kitu. Hivyo basi, nahitaji tuonane leo hii nyumbani kwangu. Na hii ni amri, sio ombi. Unajua nini ninachokuitia?
Sawa.